Mimi kwangu ni faraja na aendelee, wala sione kwamba kuna tatizo kwa upande wetu sisi.
Wananchi wa Kikwajuni majumba ya Mjerumani, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, wamesikitika kwa kutojengewa bustani ambazo ziliahidiwa ili kurejesha haiba ya uzuri wa majumba hayo ambayo yamejengwa miaka mingi na Wajerumani. Wakizungumza na mwandishi wa habari aliyetembelea katika majumba hayo, wananchi hao wanasema.
Kuna wazungu walikuja hapa Jerumani wakataka kufanya jambo la bustani, na ni mwaka wa 4 sasa hivi toka wameasisi hili jambo, lakini hatujaona chochote kinachoendelea. Wameleta mpaka vitalu vyao vya hiyo bustani yenyewe, na mimi mmoja katika ambao waliowahi kuhudhuria katika kongamano zao zinazohusika na haya masuala ya bustani, lakini hakuna chochote kinachoendelea mpaka sasa hivi. Si bustani, na Wajerumani wenyewe sasa hivi naona vile vile wametoweka katika mtaa. Hata ukipita humu ndani ya mtaa sasa hivi utakuta kuna barabara. Ukienda pale zamani palikuwa na duka la supermarket, utakuta kuna sehemu imetengenezwa kwa ajili ya pembea za kufurahisha watoto. Haya yote yalikuwa ni katika mradi huo hao Wajerumani, lakini hilo suala linaonekana kwamba limetiwa mfukoni, liko pembeni, haijulikani. Na hii dhamana ni manispa. Sasa wao wenyewe manispa sijui wao wenyewe wanaonaje, lakini kwa maoni yangu mimi kwamba ni jambo zuri tu, maamuzi yao wao ni yao wao. Nini unachokiona ikiwa kinafaa hakifai, basi mimi nafikiri sina maoni juu yao.
Kwa sababu kwa mradi ambao ulikuwepo unajengwa humu ndani au vipi eh? Mradi ndo kama tulivyouona, kwa sababu mpaka ukiona watu binafsi wanafikia hatua kufanya vitu kama hivi, manake ile miradi manispaa bado haijawa ile tunasema. Lakini kupitia Hussein Mwinyi nafikiri manispaa sasa hivi wataamka, kwa sababu kinachotakiwa manispaa wenyewe waamke, kwa sababu jamii nayo inabadilika. Watu wanaona kila siku watu wanatembea Zanzibar sasa hivi tofauti na Zanzibar zamani. Watu wanatembea, watoto wadogo wengi wanatembea, kwa maana hiyo watu wanaona miji ya watu ikoje. Sasa manispaa yenyewe nayo inatakiwa iamke. Nafikiri kupita Hussein Mwinyi kwa rais ambaye tuko naye mbele, sijipi shaka sana, kwa sababu naona alhamdulillah tutaenda tutafika.
Aidha, wanasema wamefurahishwa na kumwona mama mmoja ambaye ameamua kuweka bustani mbele ya nyumba yake na kuwa kivutio kikubwa kwa wapita njia, lakini pia ameamua kuajiri vijana ili waweze kushughulikia bustani hiyo ambayo itawapatia kipato.
Mazingira ambayo binti hapa ameyatengeneza sio ni tatizo, ni kitu kizuri tu, kwa sababu imeleta sura nzuri ya kupamba taa mazingira vile vile, na kaleta jambo ambalo sisi wenyewe tunampongeza kwa sababu ni jambo jipya ambalo hatukutaraji labda pengine kama binti yetu hapa anaweza kufanya kitu kama hiki. Ni kitu cha kupongezwa sana. Kwa hiyo pengine inawezekana kwamba na wengine wajaribu kuiga mfano wake, ikiwa wanaweza kutengeneza jambo kama hili au jambo jingine, lakini tu kwamba wawe wabunifu kama alivyoweza kufanya huyu mama.
Hii bustani hata mara ya mwanzo mimi kama mwenyekiti naiona, mara ya mwanzo naiona hii bustani mwenyewe nilisema wow, kwa sababu kwanza imebadilisha mpaka location. Mpaka juzi niko naongea na katibu kwamba da inatakiwa tutengeneze sini moja ambayo itahusiana na hii garden hapa, tufanye hata short, kwa sababu imeleta mazingira mazuri na mwamko wa bustani kama hizi, mfano kama unakuwa unafanyika katika hizi ili eneo letu hili la mbele, manake hata mazingira ya mji yenyewe yatabadilika.
Naye mmiliki wa bustani hiyo anajulikana kwa jina la Maua Hamis Baya anaelezea sababu iliyomfanya kuweka bustani hiyo pamoja na kutoa wito kwa jamii na serikali kutokana na bustani yake.
Nimeamua kufanya kitu kama hichi kwa sababu jambo la kwanza, napenda sana kuona mazingira yako mazuri. Napenda sana kuona hizi compound landscape ziko vizuri. Kwa hiyo nadhani hata kama jina langu naitwa Maua. Sasa nadhani pia nalo limenichangia kupenda hivi vitu. Jingine ni kwamba ni mojawapo ya ajira.
Ingawa ukizingatia kama mimi ni mfanyakazi wa serikali, lakini pia Mwenyezi Mungu ametupa akili, ametupa na nguvu, tuvitumie kwa kutuletea kipato kilichokuwa halali. Kwa hiyo nimehamasika kufanya kazi hii ili kuwasaidia na kuwapa hamasa vijana ambao wamekaa hawana shughuli zozote zile za kufanya. Naambia wanawake wenzangu wasichague kazi. Kazi yoyote ile ambayo unaifanya kwa mikono yako, kwanza Mwenyezi Mungu anaitia baraka. Jengine ni kwamba kuna kazi nyingi tu za kufanya. Hakuna kazi labda ukasema labda hii kazi hii anafanya mwanamume, wakati wewe una nguvu ya kuifanya ile kazi, una uwezo wa kuifanya ile kazi ambayo ni halali, basi unaweza ukafanya kazi hiyo. Changamoto inayonikabili ni kwamba nimeona bado baadhi ya jamii baadhi ambayo wale wenye uelewa wameikubali, lakini kuna baadhi wengine hawana uelewa na kazi hii. Kwa hiyo bado ni changamoto ambazo zinanipelekea kuletewa query nyingi tu. Ninachotaka kufanya saa nyingine hapa unaweza kuambiwa hiki sijui hiki ondosha hiki. Kitu kwa serikali, nilikuwa naomba serikali kama serikali inipokee na inikubalie hii kazi yangu, ukizingatiwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amesisitiza sana swala la mazingira, na ukiangalia mazingira ya hapa mjini mengi, kuna mazingira ambayo yako katika hali ambayo hairidhishi kwa baadhi, lakini mazingira hayo hayo kama utayashughulikia na kuyarekebisha ukaweka bustani, basi yale mazingira kwanza yatakuwa tayari yenyewe yashajitengeneza, kwa sababu itakuwa hamna tena ile mambo ya kutupa tupa taka au kutupa, kwa sababu mtu mwenyewe akiangalia tu ile eneo basi anaweza hata kuona tabu hata kufanya kile kitu ambacho kitaharibu yale mazingira.
Kwa upande wao, wafanyakazi ambao wameajiriwa katika bustani hiyo wanazungumziaje kuhusiana na wao kuwepo hapo?
Nafurahi sana kwanza kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. La pili nafurahi sana kwa kunileta hapa kunifanya kama ajira, maana nilikuwa nipo nyumbani tu, sina ajira yoyote, ila haya mambo nimesomea. Kwa maana hiyo nashukuru sana kuipata fursa hii, na nawaombea wengine pia wawe kama mimi, wasikatae fursa yoyote, ajira ni ajira tu.
Furaha yangu ni kwanza kwamba tunatunza mazingira yetu. Pia ni kazi ambayo naipenda kutoka moyoni, na kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni utakifanya kwa moyo wote.
Maua ni mwanamke ambaye anapambana sana, huwa hachagui kazi, anaangalia, anachezea matope hapa, apiga rangi. Kwa hiyo ni mpiga kazi kiukweli. Waige ni mfano mzuri sana kwa wanawake wengine. Na waita tu waje wapambane vizuri, sababu hii ni kazi pia kama kazi zingine.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amehimiza watu watunze mazingira. Na je, wewe unasubiri nini? Tunza mazingira ili na wewe yaweze kukutunza. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.